Kuna watu watatu mko hapa ndani mmezaliwa mwaka 88.
Prophesy, Papa.
Sogea mbele. Sogea mbele, mko watatu 88. Kwa nini 88 mko watatu? Kwa sababu naona marriage. Mungu kwa wakati Mungu akiwa ananiambia ile, akaniambia kitu kimoja kwamba before marriage you are the millionaires in this church. Millionaires in this church. Akaniambia kwamba hawa watu achilia upako ndani yao ili wakae millionaires.
Amina.
Take it. Take it. Take it. Take it. The mighty name of Jesus. Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Can I prophesy?
Prophesy, man of God.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Sikilize, 1991, 1993, 1995, njoo hapa mbele chap chap. Njoo hapa chap chap. 91, 93, 95, chap chap. Can I prophesy in numbers?
Prophesy, prophesy, prophesy.
Lakini kuna mtu mmoja hapa anaambiwa tumuimbie happy birthday ya miaka 43. Hebu nyosha mkono juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Naona 43.
Amen.
Naona 43.
Ndio.
Alafu ukipigiwa simu ya kwamba njoo Mwanza.
Amina.
Nisikilize. Kabla ya kuja Arusha ulikuwa uko Mwanza.
Ndio.
Prophesy, prophesy.
Na hesabu 1 2.
Na jambo la kushangaza, rafiki yangu ambaye ni classmate wangu nimesoma naye, nilimwambia niko Rombo, akaniambia sasa tangia kipindi cha nani 40 ya mzee, nikamwambia ndio.
Aha. Aha. Aha.
Jana amenitunuku, akaniambia tupate matumizi kidogo nyumbani.
Ambaye yuko Mwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo rafiki yako yupo Mwanza, si ndio?
Ndio.
Alafu jana ndo akakubariki na hiyo.
Ndio.
Naona akikuitia kazi Mwanza. Naona tarehe 27.
Amen.
Tarehe 27.
Napokea.
Ikiingia tarehe 28 utakuwa uko Mwanza mwezi huu.
Napokea.
Amina, amina. Hey.
Kwa sababu ya kwamba alikuuliza swali moja kwamba sasa hivi unafanya nini?
Ndio.
Ukamwambia kwamba nipo nyumbani tu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ndio.
Amen. Prophesy.
Kwa sababu namuona kwenye ofisi, namuona kwenye kiwanda.
Amina.
Ndio, anafanya mambo ya aluminium, anaenda pa Uganda.
Yesu, Yesu, Yesu.
Kwa sababu kitu ambacho kinatokea kwamba ni nini? Huyu mtu naona kwamba ukienda kufanya kazi viwandani.
Ndio.
Amen. Napokea.
Unaenda kufanya kazi viwandani.
Napokea.
Kupitia hichi kiwanda utakuwa tajiri mkubwa sana. Kupitia hichi kiwanda utajiri wako utaanza kuonekana.
Napokea.
Hey.
Pokea.
Kupitia hichi kiwanda uthamani wako utaanza kuonekana. Nilikuwa nikiona huu mwaka tunakuimbia 43, lakini hii 43 inakuja na ushindi, inakuja na shuhuda za
Yes, yes, yes.
The name of Jesus. Can I prophesy?
Prophesy, man of God.
Can I prophesy?
Prophesy, man of God.
Can I prophesy?
Prophesy.
Njoo hapa. Hapa. Njoo hapa. Can I prophesy?
Prophesy.
Are you ready for prophetic?
Amen, amen, amen.
Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa kabla ya kaka huyu.
Yeah.
Sikilize. Umezaliwa mwaka gani?
93.
Mwaka gani?
93.
95.
Mwaka gani?
91.
Mwaka gani?
95.
Mwaka gani?
95.
Ah.
Kuna mtu mmoja upo huko hivi ni mama ntilie lakini hauna kazi. Unapaswa kufungua hoteli ya mama ntilie. Mko wawili, njooni mbele mara moja. Wako wawili.
Prophesy.
Profesa. Kuna watu wawili huko nyie ni wapishi, wapishi, wapishi. Unapaswa kuwa na mgahawa wako, kantini yako. Ruka mbele chapu. Mko wawili huko.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Prophesy, man of God.
Ni mara yako ya kwanza kufika hapa. Nani kwenu wa 91? Ni mdogo.
Ni 92.
92?
Ndio.
Huyo muache. Na kataro ya mauti kwenu.
Amina.
Kataro ya mauti kwenu.
Kwetu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mlizika 3 years ago. Kuelekea miaka 4 sasa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Prophesy.
Kwa sababu ya kwamba hii roho ya mauti kwenu imesababisha mauti hadi kwenye uchumi wako. Hey! Unajua wahudumu mna shida. Be delivered. Come out. Jesus mighty name. Okay. Sikilize kitu kimoja. Mungu ameniambia kitu kimoja juu yenu ya kwamba hivi Zaburi 57:2 inaenda kuwa dhahiri kwenu.
Amen.
Sikilize.
Ndio.
Hamna hata mmoja aliwahi kuniambia hili jambo, lakini wote kila kitu mnavyovifanya vinakuwa nusu nusu. Hakuna hata kimoja ambacho mmewahi kukianza kikakamilika kwa ukamilifu. Vinaishiaga nusu. Vitu vyote nusu, vitu vyote nusu, vitu vyote nusu. Pokea anointing kwa ajili ya kufanikiwa sasa. Take it. Take it. Come out. Come out. Please come out. Go. Rapa sakata. Take anointing, take anointing, take anointing. Unajua ewe roho ya umaskini, hutaki akamilishe mambo yake. Hutaki mambo yake akamilike. Hutaki mambo yake akamilike. Hutaki mambo yake akamilike. Hutaki mambo yake akamilike. 79 mama ni nani kwenu? Mama huyu. Mama, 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 mama. 79 ni nani? Mama wewe. Eh?
Mtoto wa kakaangu.
Mtoto kaka yako.
Ndio.
Okay. Huyu mtoto Mungu anaifunua hatima yake. Hatima yake imefungwa.
Amina.
Sawa, hatima yake imefungwa.
Imefungwa.
Naona akipokea neema ya kazi.
Amina.
Prophesy, Papa.
Jesus mighty name. Habari ya kwanza ukitoka leo kanisani, habari ya kifedha. Habari ya kwanza ukitoka ni habari ya kifedha. Ni ushindi wa kifedha. Ni jambo la kifedha. In the name of Jesus. Ni jambo la kifedha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Take it. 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 Habari ya kifedha. Habari ya kifedha. Habari ya Ila umekuwa ukiwaza hujui ufanye nini. Mungu ananiambia usiwaze utafanyaje.
Oh!
Mungu anaenda kukusurprise na miracle. Unajua miracle?
Yes.
Haujawahi kuona miracle.
Yes.
Anaenda kukupa miracle ya kwanza mwaka huu.
Oh,
Hii ni miracle ambayo haijawahi kutokea kuanzia umezaliwa.
yes. Yes.
Kuanzia umezaliwa haijawahi kutokea. Mungu anaenda kufanya miracle kwa namna ambayo haikutegemewa.
Yes.
Utamshangaza kila mmoja hapa kwa ushuhuda wako.
Oh!
Stagnation imefikia mwisho leo. Naona kuwa stagnant kwenye eneo lako la kikazi.
Thank you. Yes.
Ni kweli kabisa.
More than 10 years.
Vita vimeinuka, bosi wetu anatuchukia sana.
Huh? Yes, kwa sababu ya kwamba promotion yako imekaribia na utaitwa makao makuu. Jina lako liko makao makuu.
Powerful, powerful, powerful.
Lipo makao makuu kwa sababu ya kuwachukia hauko kwenye mko watatu mnaochukiwa na bosi.
Ndio, ni kweli.
Eh?
Power. Yes, sir.
Kwa sababu kwamba hawa watatu ambao mko mnaochukiwa na bosi ni kwa sababu ya kwamba mnapaswa kuwa promoted. Kuna mmoja mbaba wa kiume, eh?
Ndio, ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Yes.
Ni kweli.
Na nyewe wote mnapaswa kuwa promoted.
Yes.
Huyu mmoja atakaa kwenye ofisi ambayo ni kama vile atakuwa ndiye anayetoa mamlaka yote kwa wafanyakazi wa mahali hapo, huyu mbaba. Lakini na wewe pia utafuatia, utakuwa kwenye eneo la matumizi.
Amen.
Major, major, major. Powerful.
Umewahi kusoma kupata ufahamu wote juu ya mambo ya mahesabu?
Kidogo.
Kidogo unaenda kuingia kwenye mambo ya hesabu.
Ndio.
Kwanza tumwambie binti yako akufundishe hesabu.
Oh, yes.
Kwa maana unaenda kuingia kwenye hesabu.
Major, major.
Naona ukihesabu mabilioni na mabilioni na mapesa
Oh.
kwa wakati huu ambao hii vita imeinuka, Mungu anaenda kukutetea.
Yes.
Mungu anaenda kukutetea, lakini Mungu anakukumbusha nadhiri.
Amen. Kunitetea.
Kwa nadhiri uliwahi kuweka mwaka jana, kwa wakati ulikuwa unaingia mwaka kwenye eneo lako la kikazi mwezi wa kwanza, hii nadhiri uliisahau na Mungu alikuvusha. Kwa wakati wengine wao waliondolewa, kwa wengine walisimama, lakini Mungu alikuvusha.
Amen.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Yes. Powerful.
Kamtolee Mungu hii nadhiri ili nafasi yako usiipoteze, kwa maana usipofanya hivi hii nafasi unaipoteza.
Sawa.
Kwa maana tayari imeshatamkiwa kwamba utawaondoa, hasa nyie wawili, mko wawili.
Kweli mwingine pia tunakuja naye hapa kwenye maombi.
Eh? Mwingine mmekuja naye kwenye maombi.
Yes.
Ndio yule kaka mwingine wa BOT.
Ndio.
Eh? Ndio huyo. Okay, sawa. Iko neema ya Mungu leo imeinuka kwenu.
Oh.
Iko neema ya Mungu imeinuka kwenu.
Yes. Powerful, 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 powerful.
Hey! Come out!
Oh, powerful, powerful, powerful.
Come out! Go! Go! Jesus mighty. Mama, sikiliza. Hapo simama hapo hapo. Sababu ya haya yote kuna kitu kimoja nyie mligoma kudanganya. Kuna watu ambao walidanganya mwaka jana mwezi wa 8. Lakini nyie mkagoma kudanganya, hasa wewe ukawa mkweli kutoa ripoti ya ukweli kwa wakati wengine wote wao walidanganya.
Yes. Yes.
Hii ndio sababu ya hii bifu yote, kwamba mlizuia watu wasipige dili ya kazi, ilikuwa ni dili ambayo ni ya nje kabisa.
Ni kweli, yani
Walitaka
walitaka sisi kutuonea, sasa wakatubadilishia vyeo kwa kutulazimisha, mimi nikakataa.
kakataa.
Ndio.
Kwa sababu hii ndio sababu ya kwamba kutaka kwamba iwe kiburi kikakuondoa. Pokea upako huu wa kibali sasa.
Yes.
The mighty name, hiyo kazi hutaiacha. Take it! Take it! Take it! Hiyo roho inakufia inakuondoa kwenye nafasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Go! Jesus mighty name.
Yes. Sata.
Unasoma wewe kaka? Unasoma? Okay, utakuja kupata scholarship.
Yes.
Utakuja kupata scholarship na kuona ukienda China. Unaona ukienda? Eh?
Amen.
Au uko level gani?
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza chuo. Utapata scholarship. Utapata scholarship. Utaenda kusoma China na huko ndipo mafanikio yako yalipo. Utaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. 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 The mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Kuna mzee mmoja alikuwa amevaa mtandio wa njano, yuko wapi? Yes. Mtu mmoja shika miguu yake. Mimi naona miguu yako ikipona.
Yes.
Bibi, naona miguu yako ikipona, imekuwa inakuuma juu ya magoti. Na
Ndiyo, inanisumbua sana.
nakusumbua sana.
Na masikio yananisumbua, masikio hayasikii, mdomo hauzungumzi, unakuwa mzito, una maji machozi yanatoa maji tu, kila pahali kuna nyuma huku, mko miguu imechipuka yote, sijui ni ugonjwa gani.
Pokea uzima. Okay, ni mwisho sasa katika jina la Yesu. Kinywa chako kiseme kwa wepesi, haya macho yaone sasa, masikio yasikie kila maumivu kwenye miguu yako. Go right now in the mighty name of Jesus. Go right now. Pokea uzima sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu yuko huru. Umepona. Umepona.
Amina.
Tembea.
Yeah.
Tembea. Tembea.
Naona vizuri sasa.
Vizuri sasa. Na
Nasikia ndio bado.
masikio ndo bado. Masikio sasa hivi pokea uzima katika jina la Yesu, ukasikie sasa. Jesus mighty name. Jesus mighty name, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya masikio yasikie sasa. Yasikie sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapo wajisikiaje?
Nasikia kidogo.
Haya. Hapo unasikia?
Nasikia.
Unasikia vizuri kabisa.
Nasikia kitu kinachozungumza sasa, mdomo ndio bado.
Okay, umepona katika jina la Yesu, mwili wako mzima umewekwa huru sasa kwa jina la Yesu. Shout for Jesus. Tazama hii. Naona roho ya madeni. Naona roho ya madeni. Hii roho inapaswa ikuache, kwa maana ili hii roho iache njia yako.
Prophesy, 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 Papa.
Ili roho iache njia yako, lazima shughuli unazozifanya zikuzalie matunda, kwa maana kwenye shughuli zako zimetupiwa mauti. Kile ambacho unakifanya kinakufa. Haukupaswa kuwa na maisha ulionayo leo. Maisha haya bado kila siku yanazidi kuvuruga, yaani tayari kuvuruga, lakini kila siku yanazidi kuvurugwa, kuvurugwa, kuvurugwa. Lakini kitu kimoja Mungu anakifanya leo, anatetea nyumba yako.
Yes. Oh. Yes, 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 yes. That is mighty one.
Anatetea nyumba yako. Mume wako yuko wapi? Mliachana. Okay, Mungu anatetea nyumba yako.
Yes.
Mungu anatetea kwa sababu namtafuta mtoto wa kiume na kubwa kubwa kama vile miaka 7, naweza kama miaka 7 sasa.
Nyumba. Go, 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 go.
Mweusi. Yupo nyumbani.
Yeah.
Huyu mtoto anapaswa awe anapewa pesa zake za matumizi. Anapewa pesa zake kwa maana mwanzo upendo ulikuwepo, baadaye ukaja ukapoa, ikawa mara moja kwa mwezi, miezi 3, miezi 6, mwaka. Ndio. Ndivyo ilivyo. Okay. Huyu mtoto mzazi wake amekukumbuka. Yaani unavyoondoka pale, unavyoondoka hapa, habari ya kwanza ikifika nyumbani ni ya fedha, kwa maana wewe mwenyewe una changamoto kubwa ya kifedha ambao angalau Mungu sasa akikupa hata 200,000, 100,000 ni nzuri kabisa. Okay, kwa unavyoondoka hapa, enda ukapokea muujiza wako. Come out, go. Achia uchumi wake, achia nyumba yake. Yes. Uko tayari kama arudi? Ndio.
Naona kofi likitua hapa, naona ngumi ikitua hapa. Ha?
Arudi, arudi, arudi Meja.
Okay, huyu baba ataanza kumtunza kwanza mtoto wake, alafu atarudi. Kwa sababu gani? Kwanza inabidi iwe process hivi, kwa sababu tayari sasa hivi anaishi na mtu mwingine. Eh? Ni kweli kabisa.
Yes.
Na ana mtoto mdogo mweupe. Sasa huku kaenda kupata mweupe, kwa sababu mwanamke aliyemfuata ni maji ya kunde. Eh? Unafahamu hicho kitu? Okay, sawa. Huyu anarudi lakini anapaacha kule. Unajua kwamba hapa duniani ni jino kwa jino. Unapomfanyia mwenzako vibaya, naye after 1 year, after 5 months, na yeye pia anapata mwokozi wake, anamuokoa.
Yes. Yes. Amen.
Pigo linarudi kwako.
Yes, Papa.
Unakuwa ukaumia miezi 6 ya kwamba mtu huyu kanifanyia ila.
Yes.
Lakini sikiliza, ubaya haukaagi muda mrefu. Mtu anaweza kukufanyia ubaya akajua kama nimeshampoteza huyu, lakini atashangaa mwaka mmoja anaenjoy na kile cha kwako.
Yes.
Huo mwaka ukivuka, kile cha kwako kinaanza kuumia, kinarudi kwako.
Amen.
Pokea upako huu sasa. Pokea upako huu na nguvu hizi. Nenda ukafanikiwe.
Yes.
Nakomboa eneo lako la ndoa kwa jina la Yesu. Nakomboa uchumi wako. Hayo mateso utayaona tena. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Right now. Right now. Wote. Tena. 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 Hiyo nguvu inayokuzuia usifanikiwe. Usifanikiwe. Kwa jina Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ninakwenda kufanikiwa sasa.
Nakwenda kufanikiwa sasa.
Ninakwenda kuinuka sasa.
Nakwenda kuinuka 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 sasa.
Kuna siku ulipasa uipate, kwa maana Jumatano, kumbuka Jumatano kuna ndoto uliota uko mahali pazuri, ukaamka kwamba tayari nimeshaanza kuingia kwenye kazi yangu. Jumatano ulipata ndoto nzuri sana, ukaikumbuka pale mwanzoni, imefika saa 3 asubuhi ikasahaulika. Naona saa 3 ukiwa unamwandalia mtoto kama vile ni uji sijui nini, ulikuwa unampa kwenye kikombe ambacho kana rangi nyeupe pia na kijani.
Yes, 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 yes. God.
Kwa sababu kesi yako Mungu ameshaimaliza. Kesi yako Mungu ameshaimaliza. Ishu imebakia hawa wanaokuzuia kwenye ulimwengu wa roho. Sawa eh? Wiki hii iwe iwavyo, iwe kule juu au iwe hapa chini, iwe mbinguni au duniani.
Yes. Eh. Yes.
Wiki hii unaenda kuambiwa kwamba lile jambo lako tunalifanyia kazi, jiandae. Wiki hii utapewa namna ya maandalizi.
Amen.
Weka mikono yako chini. Pokea upako huu na nguvu hizi sasa. Nenda ukainuke, nenda ukafanikiwe. Utajiri na heshima kwenye maisha yako ukaonekane sasa, ukaonekane sasa, ukaonekane sasa, ukaonekane sasa, ukaonekane sasa, ukaonekane sasa, ukaonekane sasa. Right now, right now, right now. Ukaonekane hiyo nguvu inayokuzuia iondoke, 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 iondoke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus name, nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu.
Yes.
Bwana atakupigania. Bwana atakupigania kwa maana liko jambo moja unaliwaza, mtumishi, mbona aniambii kwa nini? Namuona mume wangu akiwa anabadilika badilika.
Yes.
Akiwa anafanyaje? Kuna siku ambayo anakuja ni kama shetani, kuna siku anakuja kama malaika, kuna siku anakuja kama Mungu. Kwa siku ambayo anakuja kama shetani, anataka hata mpaka hata ampige. Naona ukienda chumbani unakaa kitandani, unaanza kulia, unaanza kulia, unaanza kulia.
Oh yes. Yes.
Imekuwa ni maisha yako. Eh? Kuna kitu kama hicho. Hii ni kwa sababu ya kwamba ya mtu ambaye yuko kwenye maisha yako. Nisamehe, nisamehe, ni rafiki yako, lakini unapaswa kuachana naye. Nisamehe kama nitakuwa naharibu, lakini ni rafiki yako. Kuna rafiki yako mrefu, sio mnene sana, mwembamba tu. Kwa mfano kama vile Linda pale, dada hapa, lakini yeye hajajaa sana namna hiyo. Linda na mwili.
Kitajiri. Si mwili huu wake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yuko namna hiyo, alafu mrefu, maji ya kunde. Ana macho kidogo makubwa.
Ndio. Ndio.
Eh?
Yupo.
Ni rafiki yako wa maeneo nyumbani.
Yupo.
Yupo eh?
Yes.
Huyu rafiki yako mara nyingi mnakaaga barazani kwa upande wa nyuma ya nyumba yako.
Ndio.
Mnaongea ukiwa unapika jikoni, yeye anakaa barazani, mnaongea, mnapiga story. Mara nyingine anakalia ndoo au anakalia dumu la njano liko nje kwako.
Yupo.
Eh?
Oh! Mecha, mecha.
Kwa sababu kwamba kinachotokea kwamba ni nini?
Ndio.
Ni kwamba huyu mtu yeye huwa unamweleza ya ndani kwako. Sio mwana maombi, mwana maombi alirudi nyuma.
Ni kweli.
Alikuwa mara nyingi nyuma alikuwa anakulazimisha twende safina. Twende safina, eh?
Ndio.
Ukaenda mara ya kwanza na yeye, mara ya pili akuenda, ukaenda nusu upotee, lakini ukafika. Ukaenda tena mara ya tatu ukaachaga.
Ndio.
Eh?
Yes.
Unakumbuka hiyo kabisa. Kwa sababu ya kwamba huyu mtu yeye unamweleza mambo yako, lakini anao namba ya mume wako, na hii unafahamu.
Ndio. Najua na ugomvi na ujua.
Okay, na ugomvi ushawahi kutokea kupitia huyu mtu mara nyingi sana.
Mara nyingi sana.
Wow.
Kwa hiyo ni mara nyingi sana ugomvi unatokea kupitia huyu mtu, kwa sababu huyu mtu namba yake imeishia na 17.
Mara nyingi sana. Ndio.
Eh?
Yeah. Yes, bro. Take it now.
Kwa sababu kama namba yake imeishia na 17, haijaseviwa kwenye simu ya mume wako, ila baadaye ikaja ikaseviwa kwamba jirani maji, kwa sababu kwamba kulikuwa kuna changamoto ya maji, ikawa maji anakuja kuyafuata kwenu, na wakati mwingine kwa kuna bomba jirani ya kwao, mkana nyinyi pia mnafuata maji ya kunywa.
Ndio. Ndio.
Yes.
Eh?
Ndio.
Na kuna kitu kama hicho kabisa, ni kweli kabisa. Kwa maana sababu ya kila hali inayotokea kwako ni huyu mtu Pamela.
Ndio. Ndio.
Why?
Why?
Sikiliza. Kwa sababu eh? Kwa sababu huyu mtu jina la kwao anaitwa pa sijui pa nini, jina la kwao, sio la huko mjini, la kwao.
Ndio.
Yeah, la kwao. Huyu mtu sasa hivi kwa upako na kwa neema kuu ya Yesu Kristo tunamfukuza kwenye maisha yako kwanza
Ndio.
Yes.
na ya nyumba yako.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya kwamba iko siku moja ukamueleza mwenzako kwamba kwani hauwezi kufuta namba ya huyu mtu, ni nani wako, ikawa vita.
Ndio.
Ikawa vita, kwani kuwa na namba ya jirani ni shida? Kwani kuwa nini ni shida? Je, mtu kama akipata shida, mtoto akipata shida, wa kwanza ni nani? Ikawa sababu ndio hiyo.
Ndio.
Hili jambo leo limeisha.
Amen.
Limeisha. Njoo hapa. Kuanzia leo iko madhabahu Mungu anaijenga nyumbani kwako. Iko madhabahu Mungu anaijenga nyumbani kwako. Hii madhabahu ni ya Gideon, inaitwa Yehova Shalom.
Amen.
Maana yake kwenye hiyo nyumba amani haitaondoka, amani haitapotea, na kupitia nyumba hiyo itakuwa ni chanzo cha nyumba nyingine kupata amani, kwa maana kuna madhabahu inaitwa Yehova Shalom. Shika mkono. Nyumba yako ikafanikiwa sasa, itafanikiwa sasa. Sema juu. Leo saa 12 utatumia pesa nyingi sana. Leo saa ngapi? Saa 12. Utatumia pesa kubwa sana. Njoo. Come out. Upako ndoa yako ikue katika neema, katika neema. Nyie mnaozuia ndoa, mnaizuia, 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 mnazuia. Roho uliyesimama kusema hii ndoa itaachana tu. Itaachana tu. Wewe ni nani? Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Achia ndoa yake, achia pete zake. Achia pete zake. Achia pete zake. Achia pete zake. Pokea habari hii ya kifarisayo. Wa maskini. Come out. Come out. Muoneshe. Come out. Come out. Kwa upako huu leo maisha yako lazima yanyoke. Lazima yanyoke. Come out in the mighty name of Jesus. Kila kifungo kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu.